Cha mchana.
Habari za leo mpenzi mtazamaji, karibu katika kile kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha chakula cha mchana. Kumbuka kipindi hiki ni kipindi ambacho kinaonekana kila siku saa 6:30 mchana hadi saa 7 kamili na mimi Lydia Filipo. Ndugu mtazamaji, siku hii ya leo niko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Nimekuja kufanya nini? Nimekuja kugundua mambo mengi sana ndani ya hospitali hii kwa ajili ya haswa wewe mtazamaji wangu kujifunza vile vitu ambavyo bado hujavielewa katika maisha ya mwanadamu, hususan kuhusu swala zima la chakula, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho kinazungumzia mambo ya vyakula haswa katika maisha ya mwanadamu. Sasa hapa leo katika hospitali hii nimekuja kuzungumza na wajawazito. Wajawazito wanalizungumziaje ili swala la chakula katika maisha yao, au pindi mama anapokuwa mjamzito, basi tunakuja kutazamia siku ya leo yule mama ambaye anatutazama katika runinga yetu, basi ataweza kujifunza kitu kutoka kwetu. Nitaenda kuonana na wamama wajawazito. Hakika sitakuacha na kina mama wajawazito peke yao, lakini bado pia nitakupeleka moja kwa moja kwenda kuonana na mtaalamu wa afya, na yeye pia atazungumzia swala hili la afya bora au lishe bora katika mwili wa binadamu pindi mama apatapo ujauzito. Na ndio maana tunataka kufuatilia hiki kipindi ili wewe sasa unayetutazama kesho na kesho kutwa unaweza ukawa mjamzito. Hata kama leo sio mjamzito, basi usiache kutazama kipindi hiki na wala usiache kujifunza kitu chochote. Kama sio leo utakuwa mjamzito, basi hata siku zijazo utakuwa mama mlezi mtarajiwa. Lakini baada ya kuwa mama mlezi mtarajiwa, basi tayari utakuwa umeshajifunza mambo mengi haswa kuhusiana na lishe katika afya yako. Asante, fuatana na mimi mpenzi mtazamaji, nikiwa bado nipo ndani ya hospitali hii kujua mengi sana ambayo yanapatikana katika hospitali hii. Lakini usisahau kipindi hewani ni kipindi cha chakula cha mchana, na tunachozungumzia leo ni kuhusu lishe juu ya mama mjamzito au yale mambo mengine ambayo ni ya muhimu sana mama mjamzito anayetakiwa aweze kuyapata katika mahitaji yale muhimu katika uleaji haswa wa ujauzito aliyokuwa nao. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, usiache kutazama. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji, nipo katika hospitali hii ya Temeke, bado nipo hapa, na kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kuongea na wamama wajawazito au mama mlezi mtarajiwa, au sio mtazamaji wangu? Na sasa basi katika pita yangu tayari nimeshakutana na mama ambaye yeye ni mama mzazi wa baadaye kidogo. Sasa hebu mama, kwanza karibu. Kipindi chetu kinaitwa kipindi cha chakula cha mchana. Kipindi cha chakula cha mchana ni fursa mojawapo ambayo tunawapatia wamama wenzetu watarajiwa wa baadaye, au mama mjamzito ambaye yupo nyumbani anatutazama kwa sasa hajafahamu vizuri kuhusiana na lishe katika afya ya mama mjamzito. Karibu watazamaji, wanataka kufahamu kwanza unaitwa nani mama kipenzi?
Naitwa Razia Abdalla
Unatokea wapi dada Razia?
Chamazi.
Karibu katika kipindi chako pendwa kabisa. Nafikiri mpaka hapo ulipofikia, kwa kuwa ni mama tayari unafahamu umuhimu wa chakula.
Pindi mimi ninapokuwa na ujauzito huwa napendelea kula sana ugali na mboga za majani.
Ndio. Ehe, embu dada Razia tuambie kwanza, kuna changamoto ile ambayo kwanza kabisa inawapataga wamama ambao wamepata ujauzito alafu hawapendi kula, inakuwaje sasa pale? Wewe unapendelea kula ugali na mboga za majani.
Changamoto inomkuta mama mjamzito pindi pale atopenda kula, yaani mtoto anazaliwa afya inakuwa dhaifu.
Ndio. Na unafahamu mjamzito anapaswa ale mara ngapi kwa siku au ni vyakula gani? Unaweza kutusaidia ili anayetutazama sasa hivi aweze kufahamu kwamba mama mjamzito anatakiwa ale mara ngapi?
Mi kwa kifupi sina ratiba ya kula, ndapojisikia njaa nakula.
Ni vyakula gani hasa mama mjamzito anapaswa kula?
Ugali na samaki na mboga majani kidogo, matunda asikose, na nyama kama akiwa na uwezo naye awe anakula.
Ili asikose vitamini na protini ujumla.
Ndio. Ndio. Sasa tuwazungumzie wale wa mama wenzetu wale ambapo wanapata ujauzito alafu hawali. Je, watoto hao wanaokuja kuzaliwa hapo baadaye wanakuwa ni watoto wa namna gani au wanakuwa na tatizo gani baada ya mama kutokupata chakula kile ambacho ni sahihi pindi anapokuwa mjamzito?
Anakuwa na upungufu wa baadhi ya madini anakosa. Yaani manake kiafya kiujumla anatoka afya ni dhaifu. Na uzito unakuwa unapungua.
Kwa hiyo tunatazama hapo tunaona kwamba ni chanzo cha mama kusababisha mama kutokupata mlo kamili au mama kupata milo ambayo inastahili katika kipindi ambacho yeye ni mjamzito, huwa ni chanzo cha mtoto kupata magonjwa, si ndio?
Ndiyo.
Na ili tuwakinge watoto wetu tunatakiwa tufanyeje?
Tule kwa wakati unaostahiki. Ikiwa katika wakati huo unaostahiki tule vile vitu vinavyohitajika kwa mama mjamzito.
Hebu tuambie kwa mfano, hebu watajie watu wanatakiwa wale nini, wale nini na wasile nini ambavyo unavijua huwa vinaathiri. Hamna vyakula ambavyo vinaathiri kweli mtu anapokuwa mjamzito akila?
Kwa vyakula bado sijajua kamili, lakini kuna wengine wanapendelea sana kula udongo. Udongo sio mzuri. Yaani mwingine anakataa kula chakula, anakula tu udongo. Akishamaliza kula ule udongo, akinywa maji au akinywa juisi, amemaliza. Na katika ujauzito tunatakiwa tupendelee sana kunywa juisi za matunda, sio juisi zenye gesi.
Mpenzi mtazamaji, tayari tumeshasikia maelezo kutoka kwa dada Radhia, lakini baada ya hapa pia bado nitakuwa na mwingine, bado na yeye atatuambia kidogo kuhusiana na hayo mambo ambayo yanahitajika katika lishe juu ya mama mjamzito au mama mzazi mtarajiwa. Sasa tupo na mwingine hapa. Mpenzi mtazamaji, bado nipo na mzazi mwingine mtarajiwa hapa au mama mjamzito, na yeye hebu atuambie anafahamu nini kuhusu lishe katika afya ya mwanamke ambaye tayari yeye ni mjamzito. Mama, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha chakula cha mchana ambacho kinazungumzia umuhimu wa chakula katika maisha ya binadamu. Lakini wewe kama mama mjamzito, leo kipindi chetu kimekulenga wewe mama mjamzito. Karibu sana na tunakupenda na tunahitaji maelezo yako kuhusu lishe juu ya mama mjamzito. Karibu sana, jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zainabu Ali, natokea Chamazi, nimekuja hapa kuja kupata huduma ya mjamzito.
Ndiyo, wewe ni mama mjamzito au tunaita mama mlezi wa hapo kipindi kijacho, siku ambazo sio nyingi sana. Hebu tuambie mama, unafahamu nini sasa kuhusu swala zima mama unapokuwa mjamzito katika chakula, mwili wako unahitaji nini labda katika chakula ili uweze kumlea huyo mtoto ambaye unaye tumboni?
Mimi kama mama mjamzito inabidi nile chakula kwa siku zaidi ya mara tatu ili kujenga afya ya kiumbe kilichokuwa tumboni. Inatakiwa niwe nahudhuria kliniki ili kuangalia maendeleo ya mtoto aliyekuwa tumboni. Na kama kuna chanjo inabidi nipate zile chanjo kwa muda unaotakiwa. Hivyo.
Hivi ni vyakula gani ambavyo unavifahamu ni chakula muhimu sana katika mwili wa mwanamke ambaye ni mjamzito?
Chakula ambacho anatakiwa ale mama mjamzito ni vyakula vya wanga, vyakula vya kama hivi mboga za majani, na vyakula vinginevyo ambavyo anahitajika kula mama mjamzito.
Sasa inakuja kipengele sasa kile ambacho mume wako labda upo naye lakini bado hajafahamu wajibu wake kwamba mama pindi unapokuwa mjamzito kuna mahitaji ambayo yanabadilika. Hebu waambie sasa wale wa baba ambao bado hawaja, kwa sababu unajua mama unapokuwa mjamzito ni wakati ambao hata baba yeye anatakiwa, kuna vitu vinatakiwa vinaongezeka katika mahitaji.
Ndio. Kwa hiyo baba inabidi awe karibu na wewe ili kama kuna kitu unachohitaji kwa muda ule, maana muda mwingine unakuwa labda haujisikii kula ugali, unataka ubwabwa, inabidi baba awajibike kutokana na hali uliyokuwa nayo.
Sasa wanakuja wale, kuna wale wa baba wanakwambia huyu siku hizi tangia amekuwa mjamzito anadeka sana.
Hamna kudeka, yani ile inakuja kutokana na hali uliyokuwa nayo. Inabidi kama unataka ugali unakula ugali, kama unataka wali unakula wali. Inabidi kwanza kuwe na upendo. Kwa Kwa sababu kuna maandalizi ya kiumbe kinachokuja.
Hivi kwa mfano mama unapokasirika na una kiumbe yupo tumboni, nini kinatokea hapo kati ya mtoto na wewe? Mahusiano yenu yanakuwaje?
Mahusiano yanaweza kawa kwamba wakawa kiumbe tumboni kinaweza kisicheze kutokana na wewe jinsi ulivyokuwa.
Ametaka wali, wewe umeambiwa lazima utakula ugali.
Kwa hiyo ndo hivyo, inabidi muwe na ushirikiano kati ya baba na mama ili kuangalia kwamba mnakiangalia vipi kiumbe chenu kinachotarajia kuja.
Ndio. Kwa hiyo kumbe shida nyingine pia inaweza kujitokeza kwa sababu kuna baadhi vitu muhimu sana mama ambavyo anatakiwa kupata, sasa amevikosa. Kikubwa kabisa tumeona kwamba ni ushirikiano kati ya mama na baba.
Ndiyo. Natakiwa baba na mama muwe pamoja, liwe lenu moja, ili muangalie katika changamoto mliokuwa nayo.
Hivyo wanasemaga eti na mtoto anakasirika, ni kweli?
Inawezekana kwa sababu muda mwingine unaweza ukawa umechukia na yeye kule akachukia.
Jamani, anachukiaje? Yeye anaona sasa au anasikia?
Aoni si wewe jinsi unavyokuwa umelipokea lile jambo ulilofanyiwa. Kwa hiyo na yeye anakuwa ametulia.
Sasa inategemea sasa kama na wewe naye ndio umekuwa mjamzito lakini visa ndio vimeanzia hapo, inakuwaje?
Mwingine anakuwa anahuruka ile tangu kabla ya mimba, ila mimba inatafutia sababu. Hilo nalo linawezekana.
Lakini pia pamoja na kwamba itatokea kuwa hivyo, mama inabidi asaidiwe kwa hicho kipindi kigumu.
Ndiyo, inabidi umsaidie. Muwe karibu, uwe karibu naye, akikwambia bwana mimi nataka kitu hichi, basi wewe mfanyie vile vile. Au mwenyewe mama inabidi uwe na akiba, sio ukiona kitu mwenzio muda mwingine anakuwa hana hela, inabidi wewe ufanye nini, ulisolve lile tatizo. Ni hivyo.
Na vile vitu vya bei ghali tusipende kama hauna hela eti.
Ndiyo, inabidi usichague vitu ambavyo hana uwezo navyo mumeo.
Hana uwezo mume wako.
Sio umwambie mimi leo nataka chipsi kuku, aliyakuwa yeye uwezo wake ni mdogo, inakuwa umempa changamoto.
Mpenzi mtazamaji, tayari tumeshasikia mengi kabisa kutoka kwa wamama wazazi watarajiwa, lakini au kwa jina lingine anaitwa mama mjamzito. Sasa sio kina mama peke yao wanaweza kulizungumzia hili jambo, au sio kina mama peke yao wanaotunza huu ujauzito, hata kina baba wanahusika. Kwanza wanahusika kwanza kabisa wanahusika katika malezi ya kawaida ya mwili wa mwanamke, lakini pia wanahusika hata katika matunzo, waingie katika gharama na kuweza kukitunza hicho kiumbe ambacho tayari wameshabarikiwa. Nipo na baba hapa, embu na yeye atuambie. Mimi najua ni baba ambaye ana watoto. Je, na yeye alifanikiwa vipi katika safari ya kumtunza mke wake pindi anapokuwa mjamzito? Aweze kutusaidia kwa wale ambao bado hawajaelewa haya mambo jinsi yalivyo na uhusiano. Kwa hiyo tusikie machache kutoka kwa baba. Baba, karibu katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha chakula cha mchana ambacho leo tunaangazia mama mjamzito anapaswa vipi kupata mlo. Karibu. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani, majina yako?
Naitwa Ali Hassan Kengele. Ni baba, nimemsindikiza mke wangu kuja.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Yaani jamani, baba ameacha kazi na kisha amekuja kumsindikiza mke wake kwa sababu tayari anafahamu mke wake ana mabadiliko kwa sasa. Ehe, karibu baba.
Asante sana. Ndio.
Sasa hebu tuambie kwanza nini kimekusukuma wewe kumleta mke wako?
Najua swala la mimba ni la baba na mama, ndio maana ikapatikana hiyo. Kwa hiyo mwendelezo wote kuanzia mimba inavyoingia hadi mtoto anapozaliwa inahitaji ushirikiano wa pamoja. Unapokuja kliniki, kuna mambo ambayo wataalamu wanatufundisha ambayo kwa nafasi yetu kama baba yanatupasa kuyafanya. Na pia kwa wenyewe wa mama wanafundishwa. Kwa hiyo sisi kama baba tunakuwa ni wasimamizi wazuri wa yale ambayo wanakuwa yanafundishwa kule. Wanafundishwa vitu vingi sana, wanafundishwa madalili ya hatari kwamba ikitokea hivi, ikitokea hivi natakiwa iwe ni dalili ya hatari ufikishe. Sasa kama baba huji umsindikizi mwenzio kliniki, inakuwa ni ngumu kuweza kuyafahamu hayo kwamba ikitokea hivi kwa mke wangu inatakiwa nichukue tahadhari.
Na hata baada ya kufahamu alama za hatari, lakini pia nafikiri mnasisitizwa sana kuhusu lishe juu ya mama ambaye ni mjamzito.
Ndiyo. Maendeleo ya mtoto toka mimba yanachangiwa sana na lishe. Kwa lishe tunaweza kusema ndo kila kitu kwa mama mjamzito.
Sasa Sasa inakuja changamoto kwa wale ambao bado hawahudhurii kliniki kama hivi, wewe baba umemsindikiza mama na nini, tuwaambie basi, hebu waambie baba wenzako kidogo wajaribu kusapoti hilo.
Wababa, ukitaka mtoto mzuri lazima uonyeshe ushirikiano mzuri, sababu mtoto tunaamini kwamba mtoto anafanya mawasiliano baina ya mama na yeye. Kwa mama anapokuwa na huzuni, pia mtoto unakuta anakuwa na shida nyingi hata kama atakapozaliwa. Kwa hiyo nawasihi tu kwamba tuwe na tamaduni za kuweza kuwasindikiza wake zetu mahospitalini.
Tuitie mke wako tumuone.
Wife.
Habari dada?
Salama.
Hebu unaitwa nani?
Naitwa Sofia Simon.
Hongera sana kwa kupata mume mzuri na mwenye upendo.
Asante.
Asante, naamini mengi tumepata kwa baba, basi tunashukuru sana. Tulikuwa tunataka kukufahamu mimi na mtazamaji wangu ambaye anatutazama kwa sasa.
Nashukuru.
Haya, muwe na mafanikio mazuri kabisa.
Asante sana, asante.
Mpenzi mtazamaji, mimi bado nipo katika hospitali hii ya Temeke jamani, bado tunaendelea kupata dondoo za haswa mama mjamzito katika mahusiano ya yeye, mtoto na chakula pia. Lakini nimetoka kwa watu mbalimbali, umemsikia baba ameongea vyema kabisa, tumesikia wamama pia wameongea vitu vingi kabisa, lakini baada ya hapa sasa mimi nikupeleke moja kwa moja tunaenda kuonana na mtaalamu wetu ambaye pia yeye atatusaidia kuhusiana na hiyo lishe juu ya mama mjamzito. Sasa basi mpenzi mtazamaji, nikupe mapumziko mafupi uende kupata mlo wako popote pale ulipo, lakini pia tunawashukuru wale wote ambao wanaendelea kufuatilia hiki kipindi, kwa sababu siku ya leo tunamzungumzia mama mjamzito kuhusiana yeye na mahusiano ya mtoto na chakula pia. Usiache kutazama kipindi hiki, naamini wewe utaenda kupata mlo wako dakika chache tu, lakini nitakurudisha kutoka kwenye mapumziko ili tuweze kwenda kuonana na mtaalamu atakayeweza kutupa elimu ambayo inayohusiana na ataenda kutupatia elimu ambayo inahusiana na lishe juu ya mama mjamzito.